Wakati jua linaenda kuzama, aliyepata amepata na aliyekosa amekosa. Ndipo alionekana Kaini akiwa amechoka na mwenye kukata tamaa. Nguo zake zilikuwa zimechoka na hata mwili wake kutokutamanika. Mkononi alishika kajimfuko, ndani yake pakiwa na ndizi mbili za kuiva, akiwa ni mwenye msongo wa mawazo. Taratibu alitembea njiani akiongea mwenyewe. Kila aliyepishana naye alimshangaa sana kwa nini amekubali hali ile. Watu walisema Kaini hapendi kujishughulisha, lakini moyoni mwake alisononeshwa sana na hali ngumu ya maisha iliyomkabili. Kwa mbali aliona jua likizama. Akashawishika kupanda juu ya mwinuko kidogo ili kushuhudia jinsi jua linavyozama. Akiwa amesimama pale juu, ujumbe ulimjia. Kuzama kwa maisha yangu ni sawa na jua lizamalo sasa. Tumekuwa tukilishangaa jua kila linapochomoza na kuzama. Huu ni uwezo pekee wa Mwenyezi Mungu. Sio ni nguzo wala kitu kilichoshikilia jua. Kama Mungu umeweza kufanya maajabu haya, kwa nini ushindwe kutenda kwangu? Najaribu kuamini kupitia muujiza huu kuwa ipo siku maisha yangu yatachomoza upya kama jua linavyochomoza. Kila nilionapo jua likichomoza na kuzama, hunipa matumaini mapya. Taratibu aliondoka mahala pale kuelekea nyumbani. Alipofika nyumbani, alisogea mpaka katika dirisha. Alimuona jinsi mama yake alivyokuwa amelala kitandani akilalamika kwa sauti ya kilio kutokana na maumivu makali ya mifupa yaliyochangiwa na njaa kali. Mama alitaja jina la mwanaye. Umekwenda wapi Kaini? Kama hujapata chochote tafadhali rudi nyumbani. Maisha yetu unayajua, mama yako nilishazoea. Najua nimekufanya kuwa fukara kutokana na tabu na mateso ninayopitia. Wewe utakuwa nani kuondoa dhiki hii? Rudi nyumbani mwanangu. Sina msaada kwa yoyote zaidi yako Kaini. Najua ukirudi utanifariji na kunilisha. Alishtuka mahala pale na kutafakari kauli alizokuwa anaongea mama yake. Zilimuumiza sana kwa kuwa alitamani sana kumsaidia, lakini jitihada zake hazikuzaa matunda. Kauli ya mwisho ambayo ilimuumiza zaidi ni ile ya najua ukirudi utanifariji na kunilisha. Ilimgusa sana kwa kuwa hakuwa na chakula siku hiyo. Alifungua mlango na kuingia ndani. Mamake Kaini alikuwa ni mzee asiyeweza kutembea. Afya yake ilitetereka kila siku. Alionyesha furaha kumwona mwanaye Kaini. Alikaa pembeni ya mama yake akiwa ameinamisha kichwa. Alihisi harufu kali ikitoka katika mwili wa mama yake. Aligeuza sura na kumtazama, hali ambayo ilimshtua Kaini. Akiwa ni mtoto pekee, alilazimika kwenda kumogesha mama yake, jambo ambalo lilikuwa la kawaida kwa Kaini kufanya hivyo.